Asanteni sana, asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share ili napoenda kuweka video na kwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini. Kenya mambo ni mengi sana, muda ndio mchache. Kuna vitu zingine ni kama tabia, na kama sio tabia basi ni laana. Yaani Kenya yetu tuko na madeni ambazo tumeshindwa kulipa na bado saa hii bado tunazidi kukopa hapa na pale, nyuma mbele, katikati, bado ni kukopa. Rais wetu William Samoei Ruto ako katika ile ziara, kutoka katika ile ziara ambayo alikuwa ameenda pale India. Hiyo ziara nataka niwaonyeshe jinsi ambavyo inashirikiana na kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga. Yaani Kenya imekuwa ni watu wawili sasa. Imekuwa ni Kenya Kwanza na Azimio. Pale juu viongozi wameweza kushirikiana na kuweza kuamua ya kwamba Kenya wataipeleka jinsi ambavyo watataka. Uamuzi wa kupiga kura sasa hauwezi kuheshimiwa. Demokrasia ambayo iko katika watu, nguvu ni watu na watu ndio huongea, imeweza kudidimizwa kwa mara ingine. Kama Kenya hatutakuwa na strong political parties na strong opposition leaders, hatutaweza kuendelea. Tutawekelea lawama nani? Tutawekelea serikali ama tutawekelea muungano ambao haujulikani, ule wa handshake, ule wa mkate nusu, ule wa cooperation, saa hii wa bipartisan talk. Hatujui ni nani ako kwa serikali na ni nani hayuko kwa serikali. So William Samoei Ruto ameweza kutoka katika ile ziara yake ambayo alikuwa ameenda pale India, na usisahau wiki ambazo kama tatu zimeisha, nitaonyesha hapo kwa picha. Kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga alikuwa pia amefika pale India, akaweza kuongea na viongozi pale, akaweza kuongea na president pale na prime minister pia, na haijakaa sana sasa William Samoei Ruto ameweza kufika pale, amefuatana na nani? Yani delegate yake mmoja wao amekuwa ni nani? James Orengo. Mmoja ambaye ni mfuasi sugu wa Raila Amolo Odinga. Hata kama siku kadhaa ambazo zimeisha, miezi kadhaa zimeisha, wakati William Samoei Ruto alikuwa amefanya ule mkutano wake wa ziara ya Nyanza region, tulikuwa tumeona James Orengo alikuwa katika ile harakati ya maendeleo. Alikuwa anasema kwamba William Samoei Ruto amekaribishwa sana, mwenye yako anakaribishwa ni Rigathi Gachagua. Mnakumbuka? So ni kumaanisha Orengo pia ni mtu ambaye anataka maendeleo, kwa sababu anajua maendeleo ni zile fund, ni zile pesa ambazo zitatolewa. Unakumbuka mtu kama Jalango wa pale MP wa pale Lang'ata Nairobi aliweza kufukuzwa kwa sababu alikuwa ameenda pale Ikulu, pale State House akiendea msaada ambao ulikuwa ni wa pesa. Alikuwa ameambiliwa 50 billion ambazo zilikuwa ni za kusaidia ile affordable housing kule Lang'ata. So ni kumaanisha kuna pesa, na pahali kuna pesa kuna tamaa, pahali kuna pesa kuna gigs, kuna zile tunasema nini, miradi iko ama uradi wa vijana. Yani kuna ile hali ya kupata pesa kwa urahisi sana. Unakuta sasa mtu kama yule, in case, nasema in case, sijasema mtu kama Jalango in case ashikwe na ile pepo ya corruption, ile shetani ya corruption, ni kumaanisha anaweza jilipa ile kiti ya ubunge ya miaka kadhaa, kama 10 ama 15. So ni deal ambayo iko pale na ni kali sana. So unakuta Raila Amolo Odinga alikuwa amefika pale India. Wiki tatu zimeisha, Ruto akaweza kufika. Na kuweza kufika, amefika na James Orengo. Ni kwa sababu gani? Nchi ile ya India imeweza kuahidi Kenya bilioni 38 ambazo hazijulikani kama ni za mradi wa ile shule, ile university, ama pia zitaweza kuwekwa tena katika fertilizer. Mtasikia zimepelekwa kwa fertilizer. Haki Kenya. Tuanze kusikia kama zile pesa za El Nino. Unasikia magavana wanasema hatukupatiwa, na Rigathi Gachagua anasema niliwapatia. Sasa unashindwa ni nani anaongea uongo, ni nani anaongea ukweli. Pesa ziko wapi? So unakuta pale ili tupatiwe pesa, Raila Amolo Odinga, kinara wa Azimio ambaye ni kiongozi wa opposition, Lazima akuwe ndani katika ile harakati ya kupatiwa pesa zile za mikopo, because ataenda kuwashua ya kwamba Kenya iko pamoja, tuko fiti, sisi hatuna hata upinzani. Ataahidi wale watu kufanya kazi pamoja, cooperation, vitu kama hizo, sitafanya maandamano, nitakuwa mtu mtulivu, kujeni tu invest, tuko pamoja. Na jinsi hivyo hivyo tuliona Raila Amolo Odinga miaka kama 2 ama 3 zimeisha, walikuwa wameshikana Uhuru Muigai Kenyatta, wakaenda China kukopa pesa. Yaani walikuwa wameshinda kushikana, wakaenda kukopa pesa ambazo walinyimwa. Saa hii wameenda India, wameenda kukopa pesa ambazo hatujui kama wakipatiwa ni jinsi gani ile ambayo wataweza kuitumia pale. Ni kwa sababu hawa watu saa hii wanafanya kazi pamoja. Since wakutane wafanye ule mkutano ambao ulikuwa wa siri pale Mombasa, Kenya imebadilika. Sijui kama umeona. Since ule mkutano waliweza kukutana wakasema kwamba tumeamua kuongea. Watu wakapiga tu makelele, wale ambao ni watu wako kando kando, inaweza waita tu mbweha. Mbweha zikaanza kupiga makelele pale pale because kuna zile ambazo zilikuwa zinaona faida, kuna wale ambao walikuwa nafikiria ati hii bipartisan talk itawapatia viongozi wa opposition leader, assistant ama deputy wawili. Wapi, hata mmoja, hakuna mtu mmoja amepatiwa. Ni kinara tu wa Azimio atapatiwa ofisi pale parliament, atakuwa anaingia parliament, atapatiwa kitita cha kumsaidia kufanya kazi yake. So atakuwa anakutana na madelegate kama jinsi anafanya saa hii kwenda mpaka India kusecure more than 38 billion the same same way. Hivyo ndivyo ataanza kufanya from now mpaka 2027. Atakuwa amesecure job yake, familia yake, job zake zote, hakuna mtu ataingilia, na atakuwa anajienjoy ile ufahari wa kuwa ni opposition leader ambaye ako na ofisi katika serikali. Sasa tunaona mtu kama Kalonzo Musyoka na Wiper yake amewekwa kando. Tunaona mtu kama Martha Karua alikuwa ni wa NDP something like that, I don't know, hata sikumbuki, amewekwa kando. Jeremiah Kioni ambaye ni kinara, tunaweza muita ni secretary general wa Jubilee ambayo ieleweki, imegawanyika. Kuna Sabina Chege, hatujui ni nani, wamewekwa kando. Orengo ni yeye amechukuliwa. So all in all, Kenya pali imefika, saa hii Ruto ameshashikana kabisa na Raila Amolo Odinga. Sasa hivi wanafanya kazi pamoja, hakuna maandamano hata moja. Raila ameamua ya kwamba, amehakikishia Wakenya ya kwamba hakutakuwa na maandamano siku hata moja. Naye Ruto pia amesema ya kwamba ataweza kuongelesha wale ma MP ya kwamba waweze kupitisha mswada wa bipartisan talk ili uweze kuwa ni sheria na ili uweze kufikishwa pale kotini, na koti itafanya ile kitu kwa sababu ni side zote mbili zimekubaliana, so itakuwa ni ngumu. Siku hizi Kenya kuna maloya wa ODM, kuna maloya wa sijui wa nani, wakienda wanabishana hawa na hawa, so unakuta ma co-principal wote ambao walikuwa wanafuatana na baba wote wamechezwa. Kalonzo Musyoka amewekwa pale tu pembeni, saa hii anaangalia tu na kuogojea kwamba ati atawachiwa ile bendera, ile flag bearer ya 2027 ambayo misioni kabisa kama ataweza kupatiwa. So Kalonzo Musyoka tunaogojea very soon akiweza kutoka Azimio, akiweza kukasirika baada ya kuona ya kwamba watu ambao ana support ni wale ambao wako katika serikali, atapatiwa kiti gani ya serikali? Yeye alikataa, alijaribiwa na Ruto kuingia kwa ile njia halali ile ambayo ingepatiwa cheo kikubwa sana. Saa hii through bipartisan talk, sijui kama Raila Amolo Odinga anaweza kuwa amezungumzia kiti ama cheo cha Kalonzo Musyoka. Na usisahau by the way, Deputy President Gachagua kuna wakati alizungumza akasema ya kwamba Raila Amolo Odinga walikuwa kule Ukambani na watu wakasema ya kwamba anatusi Wakamba akiwa Ukambani. Aliambia Wakamba ya kwamba Kalonzo Musyoka hajazungumziwa katika bipartisan talk. Watu wakaona tu ni jokes. So Kalonzo Musyoka is too late saa hii. Tutakuwa tunaona jinsi ambavyo ataweza kuendelea ama kama tu atang'ang'ania pale. Lakini all in all alikuwa amefanya mkutano ambao alikuwa amekaribisha former President Uhuru Muigai Kenyatta, ile ya ku inauguration, ile ya kutangazwa ya kwamba ati yeye sasa ndio kinara wa Azimio, lakini Raila Amolo Odinga hakuweza kufika. Na usisahau pia wakiwa Kisumu, baba akasema na mdomo yake ataweza kusaidia Kalonzo Musyoka ama wako na nyuma ya Kalonzo Musyoka.
Lakini baada ya masaa machache sana aliweza tena kutweet akasema ya kwamba hata akaongea akasema ya kwamba hakusema Kalonzo Musyoka yeye ndiye atakuwa kiongozi. So unashindwa, kuna mchanganyiko ambao uko wa kisiasa ambao haueleweki, lakini baba ataishi kuwa baba katika serikali zote. Ataweza kukumbukwa ya kwamba aliweza kuingia katika zile serikali kwa mlango wa nyuma na kuweza kuingia katika bedroom na akaweza kukula na wale wafalme, na atakumbukwa ya kwamba ni mwanasiasa ambaye anatumia ile siasa niliwaambia ya conmanship, ambayo haimaanishi ya kwamba baba ni conman, lakini mjanja sana na akona zile heshima zake ambayo anazijua, hekima ambayo anajua ni gani anatumia ili kuingia katika zile serikali zote. Bila baba hakuna serikali inaweza kuendelea. Ni laana ama ni tabia mbaya? Niandikieni hapo. Na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini. Ich wünsche euch alles Gute. Auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Ciao.